Ndugu zangu, serikali yenu itaendelea kuwatumikia, serikali yenu itaendelea kusimama na nyinyi, na haswa katika kutengeneza mazingira rafiki na mazingira mazuri ya kuabudia. Nyinyi ni mashahidi, tangu kuanza kwa uhuru hatujaona kanisa likikandamizwa. Mpaka leo tunaona maisha ya kanisa yanazidi kukua, ni kwa sababu ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali na kanisa. Sisi kazi yetu ni kudumisha mahusiano haya, kazi yetu ni kuendeleza mahusiano haya ili huduma ya neno la Mungu iende mbele, na ndio kazi ambayo tumeitiwa kwayo. Niwatakie siku mbili nzuri za kongamano hili la wamama wa kifalme, na ninaamini kongamano hili likiisha, basi tutazalisha wamama wengi wa kifalme, na tunapozalisha wamama wengi wa kifalme, maanake tunazalisha wafalme wengi pia. Mama, unaelewa, mwanamke ni msaidizi, na msaidizi anapojengewa uwezo, msaidizi anapoandaliwa, msaidizi anapotengenezwa, basi ni rahisi kusimama kwenye nafasi yake ya usaidizi ili kumsaidia yule ambaye ameletwa kwa ajili ya kutengeneza ufalme wa Mungu.
Dhumuni la hili kongamano ni kuinua na kuwa mentor, yani kuwasaidia, kuwaelekeza wanawake namna ya kukua kwa na kuwa wanawake wa viwango na kusimama kufanya yale ambayo Mungu amewatuma kuyafanya juu ya uso wa nchi, kwa sababu mwanamke hakutumwa tu peke yake kukaa jikoni. Kuna mengi ambayo Mungu amempa kufanya. Kila mwanamke ana kusudi ambalo ameitwa kulifanya. So tuko hapa tukiwaelekeza wanawake sasa namna ya kusimama, namna ya kutenda kazi, namna ya kukua kwenye maeneo tofauti, kiuchumi, kiafya, kiroho, kiuongozi, kwenye ndoa na kadhalika. So tuko hapa kwa ajili ya hilo kitu. Tunatamani kuona wanawake wanainuka, na wasiinuke tu, wainuke pamoja na ubora, wainuke with excellence, wafanye kazi with excellence, ndio kusudi letu. Kwenye afya wanawake wanafundishwa namna ya kujali, kujua thamani yao na kuitunza thamani yao, lakini pia namna ya kusimama na kupambana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinawafanya wanawake wapite kwenye mazingira magumu. Mojawapo ni hilo la unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake ambalo hakika linasumbua na linasababisha wanawake wengi wasiinuke kwa wepesi kuweza kutekeleza yale ambayo Mungu amewatuma kuyafanya juu ya uso wa nchi.